Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Naam, haleluya. Karibu tena katika mfululizo wa masomo yetu, na tumekuwa na somo linaloendelea hapo mwanzo kuelezea Yesu ni Mungu. Of course hii ikiwa ni sehemu ya tatu. Ikiwa ni sehemu ya tatu, ikiwa ni mara yako ya kwanza unasikiliza, basi ni kusii uweze kupata sehemu kwanza ya kwanza na ya pili, kisha tuende pamoja katika sehemu ya tatu katika somo hili hapo mwanzo, in the beginning, explaining Jesus is God. Hii ikiwa ni sehemu ya tatu, tunataka kujifunza na kuweka msingi ili tuweze kujifunza vyema zaidi kwa habari ya mamlaka ya mwamini. Kwa tuko katika kuexplore utu wa Yesu, nataka kufahamu utu wa Yesu, kujua zaidi utu wa Yesu, to know our Lord and Savior, kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kujibu maswali kidogo. Of course wakati mwingine inafaa tu kwamba mwamini ukawa unaweza kuelezea imani yako katika Kristo Yesu, maana huko katika ulimwengu ambao kumekuwa na mambo mengi ya kuleta mashaka, arguments za kuleta mashaka, hofu. Wakati mwingine waamini wanakaa katika sintofahamu kwamba je, ina maana nilichokiamini ni kitu cha uongo au la? Na natikiswa kidogo, naambiwa Yesu sio Mungu, napewa misali kama 3000 kukuonyesha kwamba Yesu sio Mungu. Na baada ya hapo basi unaanza kuona kama you are not safe, ujisikii salama sana. No, ujisikii salama sana. So hizo nyakati zinapaswa ziishe tu. Tuna neno la Mungu, tuna maelezo ya neno la Mungu katika neno lenyewe. Tunachohitaji ni kufanya study. So karibu tena ukiwa na vifaa vyako vya study, Biblia yako pamoja na mahali pa kuandika, twende pamoja katika kujifunza. Na tumekuwa katika sehemu ya kwanza na ya pili, tumeona mambo kadhaa ya msingi, na tulipokuwa tunamaliza sehemu ya pili tulikuwa tumeanza kuangazia matumizi ya neno mbingu na nchi, matumizi ya Musa ya neno mbingu na nchi, kwa sababu kabla ya hapo tukaangalia matumizi ya neno nuru pamoja na giza. Tumeona Yohana 1:1, kwa sababu tunajenga kuangalia comparison, ulinganifu wa Yohana 1:1 na Mwanzo 1:1. Tumejifunza kwamba Yohana alikuwa anafundisha kutokea mwanzo. Anafundisha kutokea mwanzo kama ambavyo amepokea kwa Bwana wake mtindo wa kuelezea maandiko, jifunza kwa Kristo, kuanza kumuelezea Kristo kutokea Musa na manabii wote. Kwa hiyo Yohana anaeleza katika ufahamu ule alionao, anaeleza habari za Kristo kama utimilifu wa maandiko ya Musa na manabii. Kwa hiyo anafanya interpretation, tafsiri ya Mwanzo 1:1. Tukawa tunaangalia neno NAK, in the beginning, NAK. Tunaona kwamba katika tafsiri ya Kigiriki Septuagint ya maandiko ya Agano la Kale ya Kiebrania inasema NAK kwenye Mwanzo 1:1, na unaposoma tena Kigiriki cha Yohana 1:1 inaanza NAK, hapo mwanzo, in the beginning. Kwa tumeona jinsi ambavyo Yesu anaelezewa kama nuru. Alafu tumeona jinsi matumizi ya neno giza yalivyotumika. Tumeona kwamba neno nuru katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3 linaongelea uhalisia wa kiroho, a certain spiritual reality, inaongelea kweli fulani ya kiroho. Wakati neno nuru katika mstari wa kuanzia 14 mpaka 17 anazungumzia hivi vitu vya nini, vitu vya asili vinavyotoa nuru kama jua, mwezi, nyota. Umeona? Lakini tukaangalia pia neno habari ya mbingu, tulipokuwa tunaangazia maneno mbingu na nchi, tumeona neno mbingu katika mstari wa kwanza ni uhalisia, ni ukweli wa kiroho, wakati mbingu katika mstari wa 6 na kuendelea pale mpaka 9 anaongelea mbingu ya atmospheric heaven, ambapo mvua zinanyesha, hilo anga, firmament katika KJV anasema. So tunaona kwamba Moses alikuwa anazungumza spiritual reality, alafu anazungumza na natural things, au alikuwa anaongelea mambo ya rohoni kwa kutumia story ya uumbaji, habari za uumbaji. Kwa hiyo anazungumza, kwa ametumia neno nuru, ametumia neno giza, ametumia neno mbingu, ametumia neno nchi katika kuzungumzia, ametumia literally, yani kawaida, kwa maana za kawaida, lakini ametumia pia kama lugha ya picha kuelezea uhalisia ama ukweli fulani wa mambo ya rohoni. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Musa alikuwa anafundisha Kristo toka Mwanzo 1. Alikuwa anazungumza habari ya Kristo, anazungumza habari ya rohoni kwa kutumia mambo ya mwilini.
Nafikiri kwenye hilo tunaweza tukasema kwamba tuliweka msingi fulani hapo. Tukasema giza inazungumza anaposema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, giza juu ya nchi, giza juu ya uso wa vilindi vya maji inazungumzia moyo wa mtu usioamini, ambapo ndipo nuru inapaswa kuangaza. Sema Mungu akasema katika mstari wa 3, na iwe nuru. Nuru inaangaza katika moyo wa mtu. Tunaona mithali mingine katika habari kwa vitabu vya Injili ambavyo vinamuonyesha Yesu akizungumzwa kama nuru. Sasa mimi ni nuru ya ulimwengu na nini, mistari mingi kabisa inaonyesha kwamba neno nuru lilikuwa inaongelea, tunapoongelea kwa habari ya Kristo ama Yesu, inaongelea habari ya uhalisia wa rohoni. Kwa mtu ambaye anakuwa hajampokea Kristo ama mtu asiyekuwa na roho wa Mungu, huyo mtu ni ukiwa na utupu na giza liko katika moyo wake. Kwa anahitaji injili ipate kuzuka, injili ya Kristo apate kuzuka ndani ya moyo wake asiamini, apate nuru, ndio injili ya nuru ya utukufu wa Kristo Yesu izuke ndani yake, apate uzima, apate, anasema ndani yake ndimo ulikuwa uzima na uzima ulikuwa nuru ya watu. So you can see, anasema hapo mwanzo kulikuwa neno. Kwa anaposema hapo mwanzo kulikuwa neno, anafundisha na kuelezea hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. So katika kujifunza habari ya matumizi ya neno mbingu, tumeona kwamba Musa aliandika experience, kwa mfano kama ambaye amezungumza ya Yakobo, akielezea ile encounter ya Yakobo na Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 28, akielezea mbingu kama nyumba ya Mungu, the house of God, au lango la mbinguni, akielezea mahali pale. Akisema akitumia maneno mbingu kuelezea hivyo. Kwa anaelezea experience hiyo ambayo anaelezea uzoefu anaelezea kama mbingu au mbinguni. You see? So unaweza ukaona kwamba Musa anaweka hiyo akitaka kuonyesha matumizi ya neno mbinguni kama mahali Mungu aliko, ambapo ni spiritual, yani ni parohoni pasipoonekana na macho ya kawaida ya kawaida ya kibinadamu. So Moses pia ametumia neno mbinguni katika kuongea. Alipokuwa anaongea na wana wa Israeli alikuwa anazungumza na wana wa Israeli kuhusiana na Mungu, akatumia tena neno mbinguni. Twende haraka hapa tuangalie kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 22. Twende mara moja chap pale. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 22. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari ule wa 22. Kutoka 20:22. Anasema hivi, Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hivi, ninyi wenyewe mmeona ya kuwa nimenena nanyi kutoka mbinguni. Nimenena nanyi kutoka mbinguni. I have talked with you from heaven. Kwa hapa neno mbinguni limeongelea kuelezea kila mahali ambako Mungu anaongelea, yani anaongea kutokea hapo. Na hakuwa anazungumzia mbingu kwa maana ya atmosphere hapo juu angani, alikuwa anazungumzia kile kisichoonekana. So he has spoken from heaven, maana yake is somewhere God is speaking from, mahali ambako Mungu anaongea kutokea hapo, maana yake ni ulimwengu usioonekana. Ametumia hivyo. Amerudia tena katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 36, sura ya 4 mstari wa 36, Kumbukumbu la Torati 4:36, anasema hivi: kutoka mbinguni amekusikizisha sauti yake ili akufundishe, na juu ya nchi alikuonyesha moto wake mkuu, ukasikia maneno yake toka katikati ya moto. So you can see ametumia tena hilo neno kuongelea mahali ambako yani dimension ambayo Mungu anaongea kutokea hapo. So anaongea kutoka mbinguni. So ametumia tena neno mbinguni kuelezea, si kuelezea atmosphere ama space ambayo iko juu ya nchi, anga. Hapana, mahali pako juu. Mtu anasema mbinguni, anaangalia juu, hiyo ni mbingu ya natural, ni anga. So ambapo tunazungumza katika habari ya Mungu, inazungumzia katika ulimwengu usioonekana. Kwa amezungumza kama mahali ambako Mungu anaishi, ambako ni hakuonekani na macho ya kawaida. So Yohana pia anazungumza, anafundisha kwa kutumia neno mbingu katika fashion hiyo hiyo kwenye kitabu cha Injili Yohana 1:32. Hebu tuangalie Yohana 1:32, Yohana 1:32. Huyu Yohana Mtakatifu anatumia neno heaven, mbingu, katika fashion hiyo hiyo kuongelea ulimwengu usioonekana na macho ya kawaida. Na iongelee distance ama sayari fulani. Hapana, hapana. Yohana 1:32 anasema kwamba tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni naye akakaa juu yake. So sio kwamba kutoka mbinguni kwamba alikuwa anazungumzia hii anga, kwamba ameona yule njiwa kama Roho anashuka kutoka kwenye maanga huko juu, anashuka kama njiwa. No, anazungumza, anafundisha kwamba Mbingu ni kile ambacho ni cha rohoni kisichoonekana na macho ya kawaida. Umeona, hakuwa anasema kwamba alimuona roho anashuka kutoka kwenye mawingu. Hapana. Na hii ni changamoto kidogo tunaposoma maandiko na miwani ya namna fulani. Ndio yale mambo kwamba Yesu atakuja na mawingu, nafikiria ni mawingu ya mvua anakuja nayo. Lugha za Biblia zinapaswa zielezewe na Biblia yenyewe na tuweze kuzielewa kama ambavyo maandiko yanajielezea, sio kwa vile tunavyotunga tunga ama kwa namna ambavyo tunapata mtaani. So kwa maneno mengine anasema kwamba roho, huyo roho aliyemuona, anasema alimuona roho alitokea mahali pa roho. The spirit was from a spiritual press. Alitokea mahali pa roho, manake si mahali ama kile tunachoona kwa macho ya kawaida. So from spiritual press. Yohana pia 1:51, Yohana 1:51, Yohana 1:51 anasema hivi. Mstari 51. Yes. Akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. So ukiangalia hapa Yohana utaona kabisa kwamba anarekodi maneno ya Yesu haya, na haya maneno unaona kwamba yanafanana kabisa na taarifa ya Musa alipokuwa anazungumzia experience ya Yakobo, uzoefu wa Yakobo kwenye Mwanzo 28. Kama unakumbuka Mwanzo 28:12, Yakobo aliota anaona ngazi imeenda mpaka juu, alafu imewekwa juu ya nchi, alafu on top of it anasema kwamba imefika mbinguni, alafu anaona malaika wa Mungu anapanda na kushuka. Mstari wa 13 anasema kama Bwana ameketi juu yao, akasema mimi ni Mungu wa Abraham baba yako, wa Isaka, umeona anasema kwamba umeona, yes, of course, anazungumza naye hivyo, anazungumza kwamba kwa nchi ile upatia, anasema niliahidi kwamba nitakupatia wewe na uzao wako. So ukiangalia ni kwamba hii maneno ambayo Yohana amerekodi au amenukuu kuhusu wakati Yesu anazungumza kwamba mtaona malaika mbingu zimefunguka na malaika wakipanda na kushuka, manake inazidi ku prove fact ya kwamba Injili ya Yohana ni account ama ni taarifa ambayo ina msingi katika maelezo ya Yesu ya vitabu vya Musa, kwamba Yesu alikuwa anaeleza mambo ya rohoni kwa kutokea katika vitabu vya Musa, na Yohana amejifunza hiyo shule vizuri, so anaandika account yake kwa maelezo ambayo yana msingi kutoka katika vitabu, yani maelezo ya Yesu kutoka katika vitabu vya Musa. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo phrase, kwa mfano mbingu zimefunguka, in context haikuwa na maana kwamba anga likafunguka, anga sasa mtamuona anga limefunguka, malaika wakipanda kushuka, kwamba unaangalia hapo juu kwenye mawingu pamefunguka. Hapana, alikuwa na discuss spiritual activities, alikuwa na discuss, alikuwa anajadili shughuli za kiroho ambazo zinahusisha malaika wa Mungu. Kwa shughuli zile za kiroho ambazo zinahusisha malaika wa Mungu wanapokuwa wako shughuli, nasema mbingu zimefunguka. Kwa mbingu kufunguka sio anga kupasuka hapo mawingu yakaachia kulia na kushoto, ni shughuli za malaika wa Mungu. Alikuwa na discuss spiritual activities. Kwenye Yohana 3 Yesu alikuwa anazungumza na Nikodemu kuhusu yeye mwenyewe. Yohana 3:13. Yohana 3:13. Yohana 3:13, na anasema maneno haya, anasema hivi, wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Ukisoma vizuri katika KJV anasema, and no man hath ascended up to heaven but he that came down from heaven, even the Son of Man which is in heaven. Umeona hiyo kitu? The Son of Man which is in heaven, isipokuwa mwana wa Adamu aliye mbinguni. So Yesu anazungumza juu ya mwana wa Adamu, anazungumza kama mwana wa Adamu aliye mbinguni, lakini alikuwa physically present, alikuwa kimwili pamoja na Nikodemo wakati huo, alafu anasema mwana wa Adamu aliye mbinguni. Kwa maana yake kwa kuzungumzia temu hiyo ama neno mbinguni, Yesu alikuwa anamuondoa attention anaondoa attention yetu kutoka kuangalia anga na kumwangalia yeye, kwa sasa mwana wa Adam aliye mbinguni. Kwa hiyo Yesu amejielezea, ameelezea pale alipo kama mbinguni wakati akiwa duniani. Kwa hiyo Yesu anaelezea kwamba alipo ni mbinguni wakati akiwa duniani. Ni kama vile leo tunaweza kusema kwamba tuko mbinguni lakini tuko duniani, tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Lakini tuko Manzese, tuko Mwanza, wapi, tunatembea tembea huko duniani. So ni ulimwengu usioweza kuonekana katika macho. Kwa hiyo ni neno linalotofautisha pia, contrast inayotofautisha which inatofautisha from that which is not material, kile ambacho si cha mwili, kile ambacho Ni cha roho. So unaweza ukaona Yohana Mbatizaji pia anatumia neno mbinguni kwa ajili ya mahali pa roho, spiritual place, na Yohana anarekodi Yohana 3:27, Yohana 3:27 anasema hivi: Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Kutoka mbinguni. Yohana 6, so unaweza kuona kutoka mbinguni, si place, sio mahali. Na ndio maana neno hili mbinguni kuliangalia vizuri katika KJV ni adjective, sio noun, sio jina kwamba jina la mahali, ni adjective, kivumishi. So it is ni neno lenye kutofautisha kati ya kile ambacho ni cha mwilini na kile cha rohoni ambacho ni tofauti na cha mwilini. So hivyo katika muktadha ambao unakuwa umetumika katika namna hiyo. Yohana 6, Yohana katika kitabu cha Yohana sura ya 6, Yohana anarekodi pia maneno, matumizi ya neno ya Yesu mbinguni. Hebu twende tuangalie pale mstari 31, 32 na 33. 31, 32 na 33, Yohana 6, 31, 32 na 33. Anasema hivi. Anasema hivi. Anasema hivi. Wow. Baba zetu walila mana jangwani kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli. Hebu sema chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Oh. Sasa maneno pale nasema kishukacho kutoka, ile from inatakiwa kuwa better katika lugha ya asili, inatakiwa iwekwe of, sio from, iwe of, sio kutoka, bali iwe kwamba iwe kama sentence inasemeka kwamba the Father, my Father giveth you the true bread of heaven, yani chakula cha kweli cha rohoni, sio kutoka mbinguni au cha mbinguni. Chakula cha kweli cha mbinguni, sio kutoka mbinguni. Ile neno kutoka linakuwa linaleta mantiki ya kama ni distance, kama ni umbali mahali fulani. No, it is the bread of heaven, chakula ya mbinguni au cha mbinguni au cha kiroho. Umeona eh? Chakula cha kweli, maanake mana ilikuwa ya mwilini. Kwa hiyo Musa amewapatia ile wamekula wakafa, lakini kile chakula ambacho Yesu anakisema Baba anawapatia ni cha rohoni, na wanapokula hicho hawafi, wanaishi milele. Umeona? Kwa hiyo Yesu anasema kwamba yeye ni chakula cha kweli kutoka mbinguni. Hii haikuwa inazungumzia distance ama location, umbali ama mahali. Ameelezea katika mstari wa 33 kwamba chakula cha Mungu, ameelezea hicho kama chakula cha Mungu. Kwa hiyo Yesu anafundisha kwamba yeye ni wa kimbingu, he is heavenly. Yeye ndio chakula, ndio mkate, maana ni wa rohoni, ni wa kimbingu, sio wa mwilini, sio chakula kama mikate ya kawaida ama mana. Kwa hiyo yeye ni he is of heaven, yeye ni wa mbinguni, ni wa rohoni, na yeye ni mkate wa Mungu au chakula cha Mungu. Kwa maneno mengine, he is the heaven now amongst men. Kwa maana wakati huo anazungumza nao, maana yake alikuwa ni mbingu sasa katikati ya watu. Ndio anasema kwenye ile mstari kwamba isipokuwa mwana wa Adamu aliye mbinguni. Hakuna aliye, anasema hakuna aliyepaa juu wala mbinguni isipokuwa aliyeshuka. Hivyo anasema isipokuwa mwana wa Adam aliye mbinguni. So the son of man which is in heaven. Kwa Yesu anajizungumza kama rohoni. So he is the heaven. Kwa Jesus alipokuwepo alikuwa ni mbingu katikati ya nini? Ya watu. The heaven now amongst men. So mstari wa 33 anasema ya kwamba, tusome mstari wa 33 pale 6:33, anasema kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni. Kishukacho kutoka mbinguni. Cometh down. Haitakiwi kuwa kishukacho. Inatakiwa tuwe cometh of heaven, kinachotoka rohoni. So kishukacho, cometh down from heaven. Down, ile neno down pale haitakiwi kuwepo. Tunaposoma kwenye KJV haitakiwi kuwepo down, sio kishukacho chini kutoka mbinguni. Waswahili wanasema kishukacho kutoka mbinguni, at least inaleta kidogo. Lakini kishukacho ni kishukacho au kitokacho rohoni. Inatakiwa iwe sio kishukacho, iwe kitokacho rohoni. Ile neno inatakiwa, ile mstari wa 35 unatakiwa utafsiriwe kwa usahihi zaidi kwamba translate iwe kama cometh of heaven, kitokacho mbinguni, sio kishukacho kutoka mbinguni.
Kitokacho mbinguni, maana kitokacho rohoni. Neno down pale ama inaonyesha kama kushuka haiwezi kutosha kukaa katika maneno ambayo kile kitu ambacho, kwa sababu Yesu alikuwa azungumzia distance, umbali fulani, mahali fulani mbali. No, mbingu ziko hapa, ni ulimwengu wa roho uliko pamoja duniani. Yaani ni hapa hapa tu, wala sio kwamba mbingu ni mahali fulani unakwenda kwenye sayari fulani. No, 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 ni ulimwengu usioonekana ulioko pamoja na sisi, lakini usioonekana. So chakula cha Mungu, chakula cha Mungu Yesu anasema kwamba ni cha rohoni, ni cha mbinguni. So kimsingi kabisa ni kwamba Yesu anarejea neno mbinguni katika Yohana 6, na haikuwa hiyo rejea yake kuhusiana na umbali au mahali fulani ambapo ni kama sayari fulani, planet mahali fulani. Yohana 6:38 anasema, kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili afanye mapenzi yangu. Na 6:41 anasema, bali Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu alisema mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Kwa hiyo maneno unaweza kuqualify ukaweka vizuri kama tulivyosema kwamba haiko katika kuongelea umbali. 50 mstari 50 anasema kwamba hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Kwa maana yake ni cha rohoni. Hakuna chakula cha kawaida ambacho utakula hapa duniani na usife. Maana yake hicho ni cha rohoni, ni cha mbinguni, maana yake ni cha mbingu, ni cha roho, ni cha ulimwengu usionekana, ni chakula kisichoshikika, ni chakula, ni mambo ya rohoni. 58 anasema hivi, hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. So Yesu Yohana ametumia neno mbinguni katika maneno haya substantially na sio geographically. Yani anatofautisha, anataka kuweka habari, anataka kuleta ukweli wa kiroho na sio kwa habari ya location, yani kimazingira, mahali fulani, sehemu fulani, mahali fulani pa juu sana palipoinuka huko juu ndiko kuna Mungu anakaa, mahali fulani panaitwa mbinguni juu, katika sayari fulani ama katika nchi fulani iko huko juu. Hapana. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji aliposema amesikia sauti kutoka mbinguni katika ubatizo wa Yesu, alichokuwa anamaanisha ni kwamba Roho wa Mungu alizungumza. Na sio kwamba kuna sauti imetoka mbali inakuja. Alipokuwa anasema kwamba akasikia sauti kutoka mbinguni, alichokuwa anamaanisha kwamba Roho wa Mungu akazungumza, akasema naye. Roho akasikia sauti ya Roho wa Mungu. So Roho wa Mungu sio kwamba sauti imetoka mbali inakuja, sema nikasikia sauti kutoka mbinguni, kwa sauti imetoka mbinguni. Kutoka mbinguni, mahali fulani kutoka mbinguni kasafiri kuja duniani. No, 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 no. So you can see Mathayo 3:17, Mathayo 3:17, kitabu cha Mathayo sura ya 3, kitabu cha Mathayo sura ya 3, kitabu cha Mathayo sura ya 3. Where are you, Mathayo? Mathayo sura ya 3 mstari 17, unaweza kupata hiyo experience ambayo anaizungumza hapo. Mathayo sura ya 3 mstari wa 17, 3:17 anasema hivi: natazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kwa kutoka mbinguni maana yake ni Roho Mtakatifu alizungumza. So Yohana anarekodi hivyo. Yohana 12, maana yake ni Roho wa Mungu. Let's put that, Roho wa Mungu. Yohana 12:28, Yohana 12:28, Yohana 12:28, 12:28. Let's go there. 12:28, Yohana 12:28. Anasema, Baba, ulitukuza jina lako, basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena. You see that? So you can see that. Kwa katika study ya neno mbinguni ama ya mbinguni, heavenly, ya kimbingu au mbinguni, ni muhimu kutoyapatia maneno maana ya jumla, lakini maana yake ipate kueleweka katika muktadha wake, kwa sababu uko mahali ambapo anazungumza mbinguni geographically kwa maana ya anga hili, na yako maeneo ambayo yanazungumza mbinguni ama mbingu kwa maana ya kuzungumzia kile kisichoonekana katika macho ya kawaida. Unaona eh? Kwa mfano ukiangalia Yohana 17, Yohana 17:1, Yohana 17:1 anasema hivi, Yohana 17:1, maneno hayo aliyasema Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa hii imekwisha kufika. Kwa hapa aliinua macho akaangalia juu. Maana mbingu iliyozungumzwa hapo sio mbingu ambayo tumetoka kuizungumza kwamba ni ya roho. Aliinua macho akapeleka juu akasema, Baba, saa yako imefika. Hakuwa anamaanisha kwamba Mungu anakaa hapo kwenye mawingu, lakini ilikuwa tu ile ilikuwa ni pause la Yesu alipokuwa akainua macho juu akasema, Baba, saa yako imefika. Kwa haimaanishi alikuwa anaangalia huko ndio Mungu aliko. Kwa mbinguni hapo Inazungumzia atmospheric heaven, ili anga. Akainua macho yake manake angani, akainua macho yake juu manake aliinua kichwa chake juu hivyo. So ni muhimu sasa kunote kwamba mara nyingi katika maandiko ya Yohana kwenye kitabu chake Yohana Mtakatifu ametumia neno mbinguni. Reference yake zaidi imekuwa katika kuongelea uhalisia wa kiroho kuliko mahali pa kimwili kama angani. Kwa ametumia hilo kufundishia uungu na neno mbinguni. Kwa ametumia neno hilo kufundisha uungu. He taught his deity. Amefundisha uungu wa Yesu kwa kutumia neno mbinguni. Yohana anaposema yeye ajaye, anasema kwamba anasikia, ametumia kutoka katika kusikia sauti kutoka mbinguni. Yesu anasema yeye ni wa mbinguni. Yohana mwenyewe anasema kwamba yeye ajaye kutoka juu, yu juu ya yote, juu kwenyewe anazungumzia mbinguni. So unaweza kaona neno hili limetumika, ili neno amelitumia Yohana mbinguni kuongelea na kufundishia uungu wa Yesu. Turudi katika kitabu cha Mwanzo 1:1 ambapo anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mwanzo 1:1. Mwanzo 1:1. Na tumeona vile ambavyo Musa ameelezea mbinguni au neno mbinguni, ametumia neno mbinguni kuelezea kile kinachohusiana na Mungu, what relates to God. Na ndivyo ambavyo Yesu ameelezea mbinguni kwamba ameelezea as it pertains to his deity, ameelezea kama kile kinachohusiana na uungu wake, kinachohusiana na uungu wake. Kwa Musa anaposema in the beginning God created the heaven and the earth, ama hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, ametumia neno mbingu kuelezea kile kinachohusiana na Mungu. Na ndivyo ambavyo Yesu tumesema kwamba ameelezea neno mbinguni katika kuhusianisha na kile kinachoongelea uungu wake. Kwenye mstari wa pili na watatu wa kitabu cha Mwanzo tunaona Musa anaendelea kueleza pale, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na wa pili. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa pili na watatu. Sura ya kwanza mstari wa pili na watatu. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi, juu ya uso wa vilindi, juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. You see? Kwa hiyo anaposema earth was without form and void, nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, anaongelea giza kuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Ni sentensi moja ambayo inajielezea yenyewe, maana yake ya pili inaelezea ya kwanza, ambacho ndicho ambacho Yohana amekielezea kama hali ya moyo wa mtu. Giza juu ya uso wa vilindi vya maji ni hali ya moyo wa mtu. Maji katika maandiko sehemu kadhaa, bahari, maji yametumika kuelezea watu. So katika muktadha ule. So anasema nchi, alipozungumza nchi, nchi inazungumza katika kile kinachohusiana na mtu, mwanadamu. So nchi na maji, unajua maji na kwa ajili ya nchi na ni kitu kimoja tu, wala hakuna tofauti yote. Kwa anaposema nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, anaongelea habari ya giza kuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Na Yohana ameelezea giza kama hali ya moyo wa mtu. Moyo gani? Moyo ambao haujapokea Injili. Ndio maana Yohana 1:5, Yohana 1:5, kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 5. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza, kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 5. Twende pale mara moja chap chap. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 5. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 5 anasema hivi, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ile ushuhudia ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ile ishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi, mstari wa 9, amtie nuru kila mtu akija katika ulimwengu. So unaweza kaona anazungumza Yesu kama nuru, anayemtia mtu nuru. Kwa maana yake wanatiwa watu nuru, watu gani? Watu ambao kuna giza ndani ya mioyo yao. Kwa Moses anamwelezea mtu na hali ya moyo wake kwa kutumia maneno nchi na giza. Kwa nchi na giza, ana nchi ina, au kusema mbingu na nchi, nchi inaelezea mtu, giza inaongelea hali ya moyo wa mtu. You see that? Kwa Moses anafundisha kutumia hivyo, na ni maelezo ya Yohana kufundisha kutokea hapo kama alivyojifunza kwa Master, kwa Kristo mwenyewe. So anazungumza sasa kuhusiana na Roho wa Mungu kuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa lile neno mbingu, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, katika Mwanzo 1:1, lile neno mbingu liko katika kuongelea the spirit of God, liko katika kuongelea huyo roho ambaye anahuva au alikuwa juu ya uso wa vilindi. Kwa hiyo yuko kuongelea roho ya Mungu, kile ambacho kinahusiana na Mungu. Roho, tumesema mbinguni, mbingu Iko katika kuzungumzia kile kitu ambacho hakionekani, uungu, see. So ile neno mbingu na nchi itakuwa ni lugha ya picha ya Mungu na mtu. Mbingu na nchi ni lugha ya picha, will be figurative of God and man. Kwa Musa alikuwa katika maandiko yake anafundisha au anaandika umoja, union, umoja kati ya Mungu na mtu, union between God and man. Heaven and earth ni God and man, ni Mungu na mtu, ambapo ameandika toka mwanzo. Kutoka mwanzo anaandika juu ya mpango wa Mungu, anaandika juu ya ahadi yake, na Musa akawa anafundisha hivyo, anafundisha wana wa Israeli pia, atawafundisha kwa kujenga jengo, kujenga hekalu, kujenga tabernacle, akitaka kuwafundisha mpango wa Mungu wa umoja wake au wa kuwa pamoja na mwanadamu, yani Mungu kuwa ndani ya mtu, roho wake ndani ya mtu. Ndio maana tunasema neno heaven liko katika kuongelea roho wa Mungu katika Mwanzo 1:1, au yale yanayohusiana na Mungu, sauti yake, roho wake, uzima wake, nuru, yote yanaongelea roho wa Mungu, yanaongelea Mungu au kile kinachohusiana na Mungu. Kwa mbingu na nchi ni kuhusiana, ni muunganiko au moja kati ya Mungu na mtu. Kwa mbingu inaongelea yale yaliyo ya Mungu, na wakati nchi inaongea yale ambayo ni kile ambacho ni inahusiana na mtu. Kwa hiyo Musa alikuwa anafundisha toka mwanzo kuhusiana na umoja au mpango wa Mungu wa umoja, plani yake ya toka mwanzo ya kuwa na umoja na mtu, union with man, God in man. Kitabu cha Kutoka 15:16 utaona Musa anawafundisha ahadi hiyo kwa kutumia tabernacle. Tabernacle ni hema, maskani ile lile hekalu, temple lile la Musa, tabernacle. Hebu tuende kwenye kitabu cha Kutoka 15:16. Kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 16. Kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 16, sura ya 15 mstari wa 16 kuendelea pale, anasema Kutoka yes 15:16 mpaka 17, anasema hofu na woga umewaangukia, kwa uwezo wa mkono wako wanakaa kimya kama jiwe, hata watakapovuka watu wako, e Bwana, hata watakapovuka watu wako uliowanunua, utawaangazia na kuwapanda katika mlima wa urithi wako, mahali pale ulipojifanyia, e Bwana, ili upakae pale patakatifu ulipopaweka imara, Bwana, kwa mikono yako. You see that? Kwa anazungumza juu ya watu walionunuliwa na Bwana, kwamba atawaleta wakae katika patakatifu pake alipopajenga. So hii alikuwa anazungumza prophetically. Alikuwa anazungumza prophetically, akazungumza kwanza kinabii, alafu baadaye sasa akaandika kuhusiana, Musa akaandika kuhusiana hiyo hayo hapo patakatifu, hayo makao ya Mungu. Angalia kitabu cha Kutoka 25:8. Kitabu cha Kutoka 25:8. Kumbuka amezungumza watu walionunua, maana ni prophetic of redemption. Hiyo ni neno la kinabii la ukombozi. 25:8. Of course kitabu cha Kutoka ni kitabu cha ukombozi. 25:8 anasema, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Muone, wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa katikati. Kwa Mungu amekuwa na ndoto toka mwanzo ya kukaa katikati ya watu, ya kukaa ndani yao, kae nao, kae katikati ya watu. Mungu ndani ya wanadamu na Mungu katikati ya wanadamu. Kwa hiyo mbingu na nchi. Anasema wanifanyie patakatifu ili nikae katikati ya wanadamu. Sawa sawa na haya yote ni kuonyesha mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote ndivyo utakavyofanya. Kwa maana yake maskani aliyoijenga Musa alipojenga lile tabernacle, lile jengo, ilikuwa ni Musa anahubiri ahadi ya Mungu ya kukaa katikati ya wana wa Israeli, ambao of course ilikuwa awe kama malimbuko, lakini kukaa katikati ya watu wote, mataifa yote, Mungu awe amekaa katikati ya watu. Muone, Mungu anataka kuwa na maskani katikati ya watu. Muone, angalia kitabu cha Kutoka sura ya 29, mbele tu hapo 29 mstari wa 44, uone anachokisema. Kwa ndoto ya Mungu ama mpango wa Mungu toka mwanzo ni mbingu na nchi, ni yeye umoja wake na mwanadamu, ni makao yake, ni mwanadamu kuwa maskani yake, ni yeye kuwa kudwell among, kukaa katikati ya watu. 29:44, 29:44, 29:44 anasema hivi, 29:44 anasema, nami nitaitakasa hiyo hema ya kutania na hiyo madhabahu pia, Haruni na wanaye nitawatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. You see, 45 anasema, na mimi nitakaa kati ya wana wa Israeli nami nitakuwa Mungu wao. Na kwamba ni Mungu wao. Ukiangalia kwenye kitabu cha Korinto anasema kama analifaa hapo, anasema, je, ninyi si hekalu la Mungu? Je, hamjui kwa ninyi ni hekalu la Mungu? Na kwa Roho wa Mungu anakaa kama alivyoandikwa kwamba nitakaa katikati yao, nitatembea katikati yao, nitakuwa Mungu wao na watakuwa watu wangu. So analifaa katika unabii.
Na maandiko ya Musa. Kwa Musa anarudia katika hii Kutoka 29:44 ahadi ya Mungu ya mbingu na nchi. Lile hekalu ni unapoona patakatifu kule patakatifu na huku patakatifu pa kawaida afu na ua wa nje. Katika hekalu ni lugha ya picha kuongelea umoja wa Mungu na mtu. Katika hekalu pale ni sura ya Kristo ile. Ni Mungu ndani ya mtu, ni roho ya Mungu ndani ya mtu. Yaani ni cha rohoni na cha mwilini pamoja. Heaven and earth. Sanctuary ile, heaven and earth, hema ya kukutania ni heaven and earth. Mtu aliyeamini ni heaven and earth, ni roho wa Mungu ndani ya mtu, ni God in man, ni muunganiko, ni ndoa ya Mungu na mwanadamu, the marriage between God and man. Kwa mwandishi wa Ibrania anaelezea kwamba kuhusiana na hilo jengo, anasema kwamba alifanya hilo jengo kama ambavyo aliona. Angalia pale Ibrania 8:5 maelezo ambayo Musa alipewa kuhusiana na ile hekalu. 8:5, Ibrania 8:5. Twende pale tuangalie mara moja. Kitabu cha Ibrania sura ya 8 mstari wa 5 anasema hivi: watumikao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni kama Musa alivyoagizwa na Mungu. Mfano, kwa maana yake ile hema ilikuwa ni mfano sasa na kivuli cha mambo ya mbinguni kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana anasema angalia ukavifanya vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. You see that? Mfano ulioonyeshwa katika mlima. Kwa maana yake Musa alitengeneza hema physically, yani katika jinsi ya mwili, ile maskani, ile nyumba, kwa mfano wa kile ambacho ni cha rohoni. Kwa Musa alikuwa anahubiri ahadi ya Mungu ya kukaa ndani na kukaa pamoja na mtu. To dwell in and with man, kukaa ndani na kukaa pamoja na mtu kama hema au kama hekalu. Kwa hiyo ndio maana tunaitwa sisi hekalu la Mungu, kanisa lake ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo tabernacle ama hema ile ama hekalu ilikuwa ni katika kupoint kwa ile ahadi. Kwa ile hekalu ni mahubiri ya Musa kuwafundisha ahadi ya Mungu kwamba wakati mmoja Mungu atatimiza ahadi yake kukaa pamoja na mtu au kukaa ndani ya mtu. You see that? Kwa katika taarifa ambayo ama rekodi ya Musa ya nini ya uumbaji, uumbaji wa mbingu na nchi, anahubiri mpango wa Mungu wa kukaa ndani na kukaa pamoja na wanadamu. Musa anaporekodi, anapotoa, anatumia manake taarifa ya uumbaji wa mbingu na nchi za kawaida hizi, heaven and earth, anahubiri kwa kutumia hiyo mpango wa Mungu wa kukaa ndani na kukaa pamoja na mtu. Kwa nini unaweza kuangalia kwa nini sasa labda Yohana alianza kurekodi kwa kusema in the beginning was the Logos. Ni muhimu sana kwamba kwa nini huyu bwana Yohana alianza kwa kusema kwa kutumia neno hapo mwanzo Mungu anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno. Tumeshaona kwamba Mungu alikuwa, Musa alikuwa anazungumza kitu gani? Sasa kwa nini Musa, yeye Yohana anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, hapo mwanzo kulikuwa na Logos, na Musa ameweza kusema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, akizungumzia roho ndani ya mtu ama umoja wa Mungu na mtu pamoja, ahadi yake ya kukaa ndani ya mtu au roho wake kuwa ndani yake, umoja, kukaa ndani na kukaa ndani pamoja na mtu. You see? So yeye Yohana anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, hapo mwanzo kulikuwa na logos, kulikuwa na logos, L O G O S, intent, reason, meaning, purpose. You see? Hebu tena Yohana 1:1. Turudi tena Yohana 1:1. Yohana 1:1. Hallelujah. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza. Tunasema tunafanya study. Bado tunaweka msingi, tujaanza kuelezea kwa kina zaidi uungu wa Yesu, lakini tumeshagusa gusa na tunaweka msingi, tunakwenda vizuri kabisa, tunakwenda vizuri kabisa. Yohana 1:1, Yohana 1:1 anasema kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Mstari wa pili anasema huyo mwanzo alikuwako, alikuwa, anasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. The same was in the beginning with God. So hii neno, the word was with God, naye neno alikuwako kwa Mungu. Ili neno alikuwako ndio linaleta watu tunawachanganya sana. Naye maana anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, alafu naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Sasa akili ya kawaida kwanza inakuonyesha tu. Sasa naye neno alikuwa Mungu. Maana naye neno alikuwa Mungu ni maelezo ya naye neno alikuwa kwa Mungu. Sasa hii the word was with God Aliko na maana kwamba neno amekaa mahali fulani na Mungu, yani ina imply oneness between word and God. Ni neno linalozungumza umoja wa neno na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ana conclude sasa, baada ya kusema kuzungumzia umoja wa neno na Mungu mwenyewe, anazungumza akisema neno alikuwa nani? Mungu. Kwa sababu hapo mwanzo kulikuwapo neno, na neno alikuwako kwa Mungu. Ile was with God. Of course ukisoma katika Greek ile neno pale inakuwa kama and the word pointed to God. Inakuwa kama neno lilikuwa lina neno lina point ni kama lina kuonyesha Mungu, lina muelezea Mungu au lina point to God. Si niweke vipi katika Kiswahili? Kwa kimsingi ni kuelewa ule oneness kwamba kuna umoja kati ya neno na Mungu. Kwa maana yake ndio maana akaconclude kwamba na neno naye neno alikuwa Mungu. Sasa angalia, ukumbuke kwamba tumesema kwamba Yohana anaandika kitabu chake hiki cha Injili, anarekodi matukio katika maisha ya Yesu, akitoa ushahidi wa macho juu ya matukio aliyoyaona kabla ya mauti yake na katika ufufuo wake. Tuko pamoja? Na anafanya hivyo, anaelezea pia maana, essence, undani na maana wa hayo matukio kwa vile sasa anafahamu. Kwa sababu ukumbuke wakati wanafunzi wanaangalia yale mambo walikuwa hayaelewi vizuri yale matukio. Sasa anasema kwamba hata sasa nikali na mambo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili. Ilikuwa anasema kwamba anazungumzia kwa habari ya matukio yaliyokuwa anakwenda kutokea, kufa kwake, kuzikwa na kufufuka. Sasa lakini huyo Roho atakapokuja atawapasheni habari za mambo yote. Mambo yapi? Kufa, kuzikwa na kufufuka. Kwa baada ya ufufuo na kufundishwa na Kristo kwa habari ya mauti yake, kufa mauti yake, nini, mauti yake, kuzikwa na kufufuka, Yesu amewafundisha akawaelezea mambo hayo yote kama alivyoelezewa kutoka Mwanzo mpaka Malaki, ndipo akawa na ufahamu. Kwa hiyo Yohana anaandika, maana yake kitabu chake cha Injili anaandika akiwa na ufahamu wa maandiko matakatifu, na anaweka msisitizo zaidi juu ya maandiko ya Musa. Kwa lugha nyingine ni kwamba katika ufufuo wa Yesu Kristo maandiko ya Musa yalielezewa na kuwekwa wazi yakiwa yanamzungumzia Kristo, yakiwa yanaelezea matukio katika maisha ya Kristo, yakiwa yanaelezea matukio katika kufa kwake, kuzikwa na kufufuka kwake. So you see, kwa Yesu anafundisha Yohana hapa anafundisha two personalities of God, two personalities as God. Anafundisha nafsi mbili kama Mungu, akielezea kutoka katika maandiko ya Agano la Kale. Anasema naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa katika kuzungumza Mungu, tunapozungumza Mungu kama entity cheo, anazungumzia nafsi mbili, anazielezea kama Mungu. Kwa ameeleza Yohana. Hebu tuangalie hilo jinsi ambavyo Yohana anafundisha. Kumbuka tumesema kwamba sasa Yohana anafundisha akiwa na ufahamu, akiwa na ufahamu. Angalia katika kitabu cha Mwanzo, Musa anaandika kitabu cha Mwanzo, anasema Mungu anasema amfanye mtu katika sura na mfano wake. Mwanzo 1:26 hadi 27. Mwanzo 1:26 hadi 27. Mwanzo 1:26 hadi 27. Hallelujah. Let's go there quickly. Mwanzo 1:26 hadi 27. Tuanzie 26, yes, 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. You see? So anaposema let us make, na tumfanye mtu, let us make the man in our own image, after our own likeness. Neno sura, image, neno selem katika Kiebrania, of course, imetafsiriwa kutoka neno la Kiebrania selem. Selem ni Tselem, selem, ambalo linamaanisha mfanano ama uwakilishi, likeness or representation of, uwakilishi wa kitu kingine. Kwa hiyo lilikuwa linatumika, of course, lilikuwa linatumika na wale craftsmen, wale watu tunasema wahunzi, wanafinyanga vitu. Sasa kwamba wale walikuwa na uwezo wa kufinyanga kitu kinachowakilisha mtu ama vitu, watu ama vitu. Kwa anaweza katengeneza taswira au kama sanamu la mnyama. Yaani ukiona ile image, ukiona ile taswira unaona kama ni mnyama mwenyewe. Ama tengeneza sanamu. Kwa mfano ukienda kule Old Trafford England, katika uwanja ule wa mpira wa Old Trafford pale, wa timu ya mpira ile ya Manchester United, utaona kwamba kuna sanamu ya kocha wao Sir Alex Ferguson. Ukiangalia unaona inamwasilisha jinsi alivyo. Kwa ni neno lilikuwa linatumika. Kwa hiyo neno image lilikuwa linatumika na hawa wahunzi. Walikuwa wana mood vitu, wana mood, wanabumba kitu kinaleta uwakilishi wa hicho, kama ni mtu ama kitu fulani. Hebu angalia jinsi ambavyo neno Salem ambalo limetumika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 4, kitabu cha Kutoka sura ya 20, kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 4, kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 4. Let's go there. 20 mstari wa 4. Anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. You see, anasema thou shall not make unto thee any graven image, sanamu ya kuchonga. So image, sanamu. So Moses anaamuru kwamba wasifanye sanamu ya chochote kile. Maana yake ni kwamba wasibumbe chochote ambacho kitu ambacho kina exist. Ukienda ukiangalia katika Samueli wa kwanza 6:5 pia neno hilo limetumika la neno sanamu. Kwa neno image ama kama taswira ama sanamu ya kitu. So neno Salem linazungumzia uwasilishi wa mtu, uwakilishi wa mtu, representation of a person, animal or thing, nyama au kitu chochote kile ambacho kinamwasilisha kama alivyo, kina neno Salem. Kwa image, ile image ama ile taswira, ile sura ile iliyotengenezwa inafanywa kufanana na kile ambacho, yani inakuwa moja, yani one and the same, inakuwa inafanana na kile ambacho imetengenezwa, ile sura ile. Kwa turudi katika Mwanzo 1:27 anaposema na tumfanye mtu, let us. Ile neno let us katika Kiebrania cha zamani linazungumzia plan, intention, kusudio, mpango. Si kwamba ndiye Mungu sasa amemfanya mtu. Anaposema let us anazungumzia plan, intention, kusudio na mpango. Kwa hivyo Musa anaandika juu ya habari ya kusudio na mpango wa Mungu kwa mtu. Anasema mtu anataka awe katika sura na mfano wake. Kwa plani ama mpango wa Mungu juu ya mtu ni katika sura yake, ni katika sura ya Mungu, ni katika his image, the image of God, ni katika sura yake. Sura ya nani? Sura ya Mungu. Kwa mpango wa Mungu ni nini? Ni mtu katika sura yake. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa katika sura ya Mungu ni mtu ambaye ni kama Mungu. Si unapata hiyo kitu eh? Maana yake the man who is in the image of God is a man that is like God. Anapo, kwa sababu tunasema kwamba ile neno Salem inamaanisha uwakilishi, yani unakuwa unafanana, unakuwa na mfanano, unawasilisha yule ambaye umekuwa image yake. Kwa maana yake Mungu alikuwa anataka mtu ambaye yuko kama yeye, ambaye ni one and the same with God. So the image of God Moses is writing of is God becoming a man, a man that is God. Kwa sura ambayo Musa ya Mungu ambayo Musa anaizungumza ni Mungu kuwa mtu ama mtu ambaye ni Mungu is the image of God. Naomba nisikilize vizuri. Sura ya Mungu ambayo Musa anaiandika kwenye Mwanzo 1:27 ni Mungu kuwa mtu. Mungu kuwa mtu ama mtu kama Mungu ama mtu ambaye ni Mungu. Kwa ile neno image of God ama sura ya Mungu katika nyaraka limekuwa linamzungumzia Yesu Kristo. Angalia Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4, Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4, Korinto wa pili, kitabu cha Korinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4, kitabu cha Korinto, twende pale, wa pili sura ya 4 mstari wa 4, sura ya 4 mstari wa 4 anasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Anasema utukufu wake Kristo. Ukumbuke, unakumbuka nuru? Unakumbuka nuru? Ehe. Anasema labda tuanze vizuri. 3. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika kwa wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, maana kuna giza, wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo. Nuru ya injili ya utukufu wake Kristo. Kwa Kristo ndiye nuru, sasa aliye sura ya Mungu. Kwa the image of God ni nani? Ni Kristo. Anasema Yesu aliye sura ya Mungu. Anasema isiwazukie hiyo injili. Kwa Yesu anazungumzwa kama sura ya Mungu, the image of God. Wakolosai 1:13 pia hadi 15. Kitabu cha Wakolosai, nyaraka zinakuwekea wazi na kuchambulia, zinakuelezea maandiko ya Musa. Kolosai 1:13, 13, 13.
Anasema hivi, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuingiza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yetu na ukombozi, yani msamaha wa dhambi, naye ni mfano wa Mungu asionekana. Sasa neno mfano kwenye KJV anasema who is the image, ni neno ambalo ni transliteration ya neno Salem kwenye Kiebrania na kuja kwenye Greek, who is the image of the invisible God. Kwenye Kiswahili wao wanasema kwamba ambaye ni mfano wa Mungu asionekana. Kwa sura na mfano, nakumbuka mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa Christ ama Kristo is the image of God. Kristo ni sura ya Mungu. He is God that became a man. Ni Mungu aliyefanyika mtu. Tumesema kwamba sura ya Mungu anakuwa ni Mungu aliyefanyika mtu, ama ni mtu aliye kama Mungu. So Christ is the image of God. He is God that became a man. Kristo ni sura ya Mungu, ni Mungu aliyefanyika mtu. Ni Mungu aliyefanyika mtu. Kwa neno lile image, of course, inapokuja katika tafsiri ya Kigiriki ni neno eikon. Neno eikon. Kwa neno eikon ni Greek transliteration, ni tafsiri ya Kigiriki ya Kiebrania selem. Kwa ndio neno ambalo naliona limetumika kwenye Kolosai 1:13 na ndio limetumika kwenye Wakorinto wa pili sura ya 4 pale mstari wa 4 anaposema Yesu aliye sura ya Mungu, the image, icon of God. Icon of God ndio selem of God, image of God, sura ya Mungu. Kwa Waswahili kwenye Kolosai 1:13 wametumia neno mfano, kwa neno lile icon ambao ni selem, image, sura ya Mungu asionekana. Haleluya. Kwa Musa aliandika kuhusu Yesu. Aliandika kuhusu Yesu. Aliandika kuhusu Yesu katika Mwanzo, akielezea Mungu kuwa mtu katika kitabu cha Mwanzo 1:26. Kwa anasema na tumfanye mtu, anazungumzia mpango, anazungumzia kusudi na shauri juu ya mtu ndani ya mtu ambaye anasema ni Mungu aliyefanyika mtu, Mwanzo 1:26. Kwa hiyo ina maana gani? Kwamba Kristo ndiye exact, ndio wasilishi kamili kabisa wa Mungu. He is the perfect imprint, ni sura kamili isiyokuwa na flawless, ndio flawless expression of God. Maana yake huwezi ukapata dosari katika Kristo, yani ndio katika Kristo ndio kuna maelezo ya Mungu ambayo yana dosari, yani ndio kuna sura kamili ya Mungu ambaye haumuoni. God who is not seen is explained in Christ Jesus. Mungu asionekana anaelezewa na Yesu, na Yesu, ubinadamu wa Yesu ni maelezo ya Mungu asionekana. So Jesus on earth, Yesu duniani anakuwa ni God explaining himself to humanity. Ni Mungu anayejielezea kwa watu, anayejifunua. Kristo anakuwa ni sura na mfano wa Mungu ambaye huwezi kumuona. You cannot see him. God is the spirit. Kwa hiyo Yesu anakuwa ni sura na mfano, anaonekana, anabeba taswira ya Mungu inaonekana kwetu. Kwa maana yake nini? He is God existing as a man. Ni Mungu anayeexist kama mtu. Kwa hiyo Yesu ni nani? Ni Mungu anayeexist kama mtu. Kwa hiyo Yohana sasa anaenda mbele, anaandika, aliandika Yohana 1:14. Yohana 1:14, kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Twende pale. Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 14. Sura ya kwanza, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 14. Anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. So it's God becoming man. Kumbuke hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa anaelezea personality hii ambayo ni neno, anaelezea kama Mungu. Alafu anasema naye neno alifanyika mwili. So God became man. Naye neno alifanyika mwili, maana Mungu akafanyika mwili, kwa sababu ile neno alifanyika ginomai haliko na maana kwamba kuna aliyemfanya kwa mwili. No, ni change of status as per person's will and as an act of own will. Yani unabadilisha hadhi kama kutokana na ridhaa yako mwenyewe, kwa hiari yako mwenyewe. Kwa na neno akafanyika nini? Anasema na neno Alifanyika mwili akakaa kwetu nasi tukauona. Kwa hiyo alikuwa neno toka mwanzo, akafanyika mwili akakaa kwetu nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa kuna neno hapo unaliona, kuna neno hapo unaliona, neno akakaa kwetu, dwell. Of course imetafsiriwa kutoka kwenye neno la Kigiriki skeno, S K E N O O, ambalo linamaanisha kuishi ndani ama kuoccupy, to live in or to occupy. Skeno, akakaa kwetu. Kwa ni kuishi ndani ama kuoccupy, kuchukua nafasi. Ni neno ambalo limetoholewa kutoka kwenye lile neno lingine la Kigiriki skenos, ambalo hilo neno skenos, tumesema skeno ndio hilo dwell, kakaa, limetolewa kutoka kwenye neno la Kigiriki skenos. Skenos lina maana ya tabernacle, lina maana ya hekalu, lina maana ya jengo kama hekalu, hema. Kwa maana yake Yohana anafundisha kutokea Musa, tutarudi pale, na limerejewa pia na Paulo kwenye kitabu cha nini, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza. Let's go there. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza. Anasema, kwa maana tunajua kuwa nyumba ya maskani yetu, umeona hiyo maskani, nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibika, ndio hilo neno skeno, ikiharibika, anasema tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Ukienda mstari wa 4 anasema kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua. Hilo neno maskani ndio hilo neno skeno, twaugua tukilemewa, si kwamba tutakuvuliwa bali kuvikwa, ili kile kitu kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Do you see that? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Yohana katika Yohana 1:14 anarejea maskani ya Musa, ile maskani, hema ambayo Musa alijenga, ambayo tulisema kwamba ilikuwa inazungumza kwa habari ya ahadi ya Mungu kufanyika mtu, ama ahadi ya Mungu ya Masihi, ahadi ya Mungu ya Kristo, ya umoja wake na mwanadamu, kwamba wakati mmoja Mungu atafanyika mwili, ama Mungu atakaa ndani ya mtu, roho yake ndani ya mtu, heaven on earth. Oh, heaven and earth, union between God and man, umoja wa Mungu na mtu. Kwa ameelezea huo umoja umeelezewa na Musa, au tunasema tabernacle hiyo, hema hiyo ambayo imeelezea hapa Yohana, imeelezewa na Musa alipokuwa anahubiri kwa wana Israeli kama ahadi ya Mungu ya kukaa, kwa abide in and amongst men, kukaa ndani na katikati ya watu. Unasema tukauona, anasema naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, akakaa kwetu. Kwa hiyo hiyo ni nini? Ni fulfillment, ni utimilifu wa ahadi ya Mungu ama wa injili ile Musa aliwahubiri wana wa Israeli kuhusiana na ahadi ya Mungu ya kukaa ndani yao na katikati yao. Haleluya. Kwa Musa alijua kabisa kwamba lile hekalu sio utimilifu. Sio utimilifu. Musa alifahamu kabisa kwamba lile hekalu sio utimilifu, ilikuwa ni unabii, kwa akataka kuona utukufu wa Mungu. Maana yake utukufu ulikuwa katika hekalu, na ile hekalu haikuwa kitu chenye halisi. Ilikuwa ni sura na mfano wa mambo mema yajayo. Ilikuwa ni sura ambayo ilikuwa ni type and shadow, ilikuwa ni kiashiria, ilikuwa ni symbol, ilikuwa ni alama, ilikuwa ni teaching material. Kwa kuna jambo lenyewe, kuna hekalu lenyewe, kuna muunganiko wenyewe ulikuwa unazungumzwa wa Mungu na mtu, kuna ahadi ya Mungu ndani ya mtu, kuna ahadi ya Roho wa Mungu ndani ya mtu, kuna ahadi ya muunganiko wa Mungu na Mungu na mtu pamoja, mbingu na nchi. Kwa hiyo Yohana anafundisha kutokea Musa, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba, anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno. Alafu Musa anasema hapo mwanzo kulikuwa na mbingu na nchi. Mbingu na nchi, Mungu pamoja na mwanadamu, muunganiko wa Mungu pamoja na mwanadamu, Roho wa Mungu ndani ya mtu. Haleluya, haleluya. Kwa bila shaka umekuwa unafuatilia, muda wangu unakuwa unaisha sasa. Nafikiri tutakapokuja katika sehemu inayofuata tutaendelea kuzungumza kutokea hapo katika tempo ya Musa, ambapo Musa alipojenga ile maskani bado alikuwa anafahamu kabisa kwamba ule sio utimilifu, na akaomba kwamba auone utukufu wake katika Kutoka 33. Tutakuja kuanzia pale katika Kutoka 33 mstari wa 17 na 18. Musa aliposema show me your glory, show me your glory. Tutaanza kufanya study kidogo, kwa itakuwa kwa ufupi kidogo. Tutafanya study kidogo kuhusiana na hii request, ili ombi la Musa la kwamba auone utukufu wake, auone utukufu wake. Nafikiri tutafanya hiyo, alafu tutakwenda mbele zaidi ili kujifunza hizi two personalities za Mungu ambazo zinazungumzwa kama Mungu. Haleluya. Niseme Mungu amekubariki sana, yatafakari hayo, yarejee hayo na ukae katika hayo. Amen.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni.
Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.